Shughuli zetu zote.
Juhudi za kukabiliana na dhulma za kijinsia katika kaunti ya Isiolo zimepata nguvu mpya kufuatia uzinduzi wa mradi unaofadhiliwa na serikali ya Uswizi kwa ushirikiano na shirika la Plan International. Mradi huu unalenga kupambana na dhulma za kijinsia kupitia mbinu za kijamii zinazoendeshwa na mashirika 10 ya wanawake na vijana wa Isiolo ambayo yanajulikana kwa kazi yao ya utetezi katika ngazi ya jamii. Martina Dure, mkuu wa ushirikiano wa kimataifa wa Uswizi katika ukanda huu, amesema wakati wa uzinduzi wa mradi huo kwamba lengo kuu ni kuwapa waathiriwa jukwaa la kuzungumza kupitia mbinu za ndani zinazozingatia mazingira ya wenyeji.
Use this platform today not only to launch the project but ignite a movement where every survivor is heard, where every girl is safe, and where every action of violence is met with accountability.
Huu mradi tunataka uwe mashinani pale. Miradi ya wanawake ambao imeongozwa na wanawake wakuwe ndio wa kwanza kuangalia ni nini ambalo laweza fanywa huko mashinani, ndio tumalizane na hili janga la GBV.
Change needs to come from within a society and from within a community. That's why we support gender-based violence through a community approach. Of course, Kenya is in a good position when it comes to legislation. There is a lot of laws and frameworks already in place, but it is important to translate them on the ground and to have action taking place. So we need
Maafisa wa baraza